Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Marioo miongoni mwa wasanii ambao wameingia kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, na mimi namtaja miongoni pia mwa msanii ambaye ana kipaji, yani talented boy, kwa namna ambavyo anafanya kazi zake. Sasa kuna picha ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii zimeleta discussion kubwa kati ya Marioo pamoja na watu tofauti tofauti pia ambao pia walikuwa wakicomment kuhusiana na picha hizo ambazo zipo kwenye Instagram, ambayo Marioo anaonekana yuko na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kuna jambo ambalo linazungumzwa kwamba lipo katikati ya Marioo pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. What's going on? Nataka kufahamisha, join na mimi kupitia hapa kwa kusubscribe, then baada ya hapo ruksa utakuwa unaweza kushare ama utakuwa unaweza kufikiwa na taarifa hizi na information nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kila ambapo tunakuwa tumechapisha taarifa zetu mpya, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Kama kawa, mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, I'm good. Nimemtaja Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao ni talented, yani wasanii ambao wametoka wakati huu, alafu namuona mbali kwa aina ya muziki pia ambao anaufanya. Alianza kwa kuandikia watu kazi, kwa maana ya wasanii ambao walikuwa tayari wameshakwisha kutoboa kwenye game, na alifanya hiyo kazi kwa wakati hivi, na of course alikuwa anapewa credit zake kwamba kweli bana, ngoma hii ni ya kwangu, lakini Marioo amehusika kuweza kuandika mashairi. Hapo ndiko ambako alianza kupatia umaarufu nafikiri, lakini akaona kwamba kwa nini nisiingie ama why nisifanye pia, akajaribu jaribu, imekubali, ilikubali mapema kabisa kwamba kila alichokuwa anakiandika sasa, akaamua pia na yeye aweze kuanza kuimba, na sasa hivi ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri na namuona mbali zaidi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, lakini pia kazi ambazo amekuwa akizifanya. Wakati Harmonize ameterminate mkataba na WCB, aliwahi kuzungumzia masuala kadhaa ikiwemo issue ya wasanii kuwa na uhuru. Maanake ni kwamba wasanii kuwa independent na kutokuegemea upande mmoja. Maanake ni kwamba msanii asibanwe, na ikitokea maybe yuko upande mwingine, basi pia upande wa pili aweze kumpa support ama apate support kila sehemu. Na miongoni mwa wasanii ambao aliwataja ni pamoja na Marioo aliyemtaja. Harmonize alimtaja Marioo kwa namna ambavyo anamuona na akamzungumzia kwamba ni msanii ambaye ana kipaji lakini anahitaji asifichwe wala asiyumbishwe yumbishwe. Kwa hiyo kama ikitokea amepata issue ama amepata mchongo sehemu nyingine, basi watu wote wao wanamsupport. Maana yake ni kwamba isitokee zile za kuleta sasa matabaka kwamba kwa sababu ameenda upande huu ama yuko upande huu, basi upande huu sisi tunafunga kila kitu. Alizungumza Harmonize. Kwa hiyo alimtaja Marioo miongoni mwa wasanii pia ambao yeye binafsi anaona mbali sana ama anamuona anaweza kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya kama ataendelea na spidi ambayo anayo pamoja na kazi nzuri ambazo atakuwa anazitoa. Huo ndo uchawi peke yake ambao unaweza kumfanya Marioo akadumu kwenye game na kazi zake zikaendelea kuweza kuwafikia watu wengi. Amekuwa kipenzi cha wasichana ama watoto wa kike kwa namna ya uimbaji wake ule ambao style ambayo anaitumia kulalamika. Mabinti wamekuwa wakizimia sana ngoma zake na kazi zake nyingi ambazo anazifanya sasa hivi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Marioo TZ, aliposti picha ambayo inamwonyesha yuko na Simba, amzungumzia Diamond Platnumz, na hii picha imepigwa ama kwa mujibu wa location ambayo Marioo aliitagi ni Lagos pale Nigeria. Ndo picha imepigwa huko ama ndiko ambako walikuwepo Marioo pamoja na Diamond Platnumz. Of course kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea na Marioo akaona sio mbaya, akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuiposti picha ile, comments zimekuwa nyingi ama kila mtu alikuwa akizungumza kwa namna moja ama nyingine baada ya kuweza kuona posti hiyo ama baada ya picha hiyo ya pamoja Marioo na Diamond Platnumz, na demand imekuwa kubwa kwamba wengi wakisema kwamba wafanye kazi ama waachie kazi ya pamoja, yani Marioo pamoja na Diamond Platnumz, lakini wengi wakimpongeza na kumtakia kila lenye heri. Kuonekana na Diamond Platnumz of course ni big story, tena isitoshe kwa msanii kama Marioo. Of course ni watu ambao wapo kwenye industry moja, lakini levels ambazo wapo ni levels mbili tofauti. Kwa hiyo Marioo kuonekana na mtu kama Diamond Platnumz inaleta tafasiri nyingi ama inaleta discussion kubwa ambayo tunaweza tukazungumza kwa upana. Moja, inawezekana kuna kazi ambayo inaweza ikatokea kwa sababu kukutana hivi, alafu mtu kama Diamond Platnumz tunafahamu vile ambavyo anafanya kazi zake, lakini pia tunafahamu uwezo wa Marioo ni talented. Kwa hiyo unaweza kufikiria kwamba hawa watu wakikutana pamoja ni kitu gani ambacho wanaweza wakakizungumza ama kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya. Ukizingatia pia Diamond Platnumz sasa hivi ana role sana na S2Kizzy. Kwa hiyo jambo linaweza likufanyika wakati wowote kama watu hawa wakikutana pamoja na kila mtu kuwa hatari kwenye upande wake. Kwa hiyo hicho ni moja ama hiyo ni discussion ya kwanza ambayo tunaweza kuweza kuizungumzia baada ya picha hiyo ya Diamond Platnumz pamoja na Marioo. Lakini discussion nyingine ambayo inaweza ikachukua nafasi ni kwamba Marioo vipi kuhusiana na kuvutwa kwenda WCB ama akipata chansi ya kwenda WCB pale na akawa signed kama msanii wa lebo ile. Tunafahamu siku za nyuma, though mpaka sasa hivi ni kimya, hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Diamond Platnumz alisema na akaambia watu kwamba anytime atawatangaza wasanii wawili ambao watakuwa signed na lebo ya WCB. Hakusema ni kina nani, na alishindwa kufanya hivyo kwa sababu ya tamasha la Wasafi Festival ambalo lilikuwa linaendelea, na akasema kwamba anataka kuwapa time watu waweze kutulia na kitu kimoja. Kwa hiyo kitu kimoja kikimalizika basi kitafuata kitu kingine. Though amekuwa na ratiba nyingi ama amekuwa na mambo mengi sana, lakini hicho ni miongoni mwa kitu ambacho Diamond Platnumz alikisema wakati wa Wasafi Festival ilivyokuwa imeanza, na akasema kwamba ipewe kwanza time Wasafi Festival, alafu itakapomalizika basi pengine ataweka wazi kwamba ni kina nani ambao wamekuwa signed. Watu walikuwa wakiguess ama wakiwataja baadhi ya wasanii ambao wanafikiria pengine wanaweza akawa signed ama wakapata shavu hilo, lakini mpaka sasa hivi bado uongozi ama Diamond Platnumz hajawataja ama hajaweka wazi kwamba ni nani ambaye atakuwa signed ama ni msanii gani ambaye atapata nafasi sasa ya kuwa introduced kwa lebo ya WCB. Nafikiri mwaka huu 2020 tutegemee hicho ama hilo linaweza likafanyika. Kwa hizo ni tafasiri ambazo naweza tukazitengeneza kwa kumuona Diamond Platnumz akiwa pamoja na Marioo, na wengi wanamtaja kwamba ni new act ama msanii bora wa sasa hivi kwa wasanii ambao wapo chipukizi ama ambao wamechipukia kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo pia uwezo wake ambao anao nafikiri hawezi kufeli kama akipata nafasi ya kuwa signed na lebo ya WCB. Tunajaribu kuweza kutazama na kutengeneza tafasiri kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. What if Marioo akiwa signed na WCB itakuwa ni bingo ama itakuwaje? Tupige story ama tudiscuss hapa, then nitakuwa napitia na nitafanyia kazi kile ambacho takuwa umeweza kuniandikia, lakini nachokifahamu ni kwamba amepiga picha na Diamond Platnumz na imeenda viral, of course imeleta hizo discussion na nini. Kwa tumejaribu pia kuweza kuzungumzia kuhusiana na hicho ambacho Endelea. Kwa hiyo pengine tutarajie chochote na wakati wowote kuna jambo linaweza likatokea, kama sio kazi basi kama ikiwezekana Marioo kuwa signed na WCB, yote heri, kwa sababu ni mtu ambaye pia ana uwezo na ni mtu ambaye ni ana kipaji, talented tunasema. Kwa hiyo msanii Marioo ni naweza kumtaja kwamba ni mtu ambaye ni package, anaweza kuandika lakini pia ana sauti nzuri, anaweza kupangilia mashairi vizuri na vitu vingi. Kazi zake tunaziona, tunazisikia pia. Kwa hiyo sina wasiwasi pia na uwezo wa Marioo alionao. Kila lenye heri, chochote kitakachotokea basi sisi tutakuwa tuko tayari kuweza kukipokea. Kwa kwanza kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wale wote ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa ukaribu na urahisi zaidi kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia. Una maoni private, simple, unaweza kunicheki pia private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter peke yake pamoja na Instagram tu, na tumia jina moja ama andika Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.